Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Wapenzi watizamaji, tukiwa twaendelea na masomo yetu ya Nahjul Ghanna katika kusoma somo la Taarikhul Kauni ya faslu Rabi', leo tukisoma mlango wa Alhadharat, maendeleo, kwa kizungu ni civilization. Alhadharatu, maendeleo, civilization. Tahadharat amkinatun kathiratun bisababi wujudi tamadduni, zimeendelea sehemu nyingi kwa sababu ya kupatikana kutamadanika. Wa ilaika ba'dha alamkinati allati tahadharat, nachukua baadhi ya sehemu ambazo zimeendelea. Alyamanu fi zamani tababaati, Yaman katika zama za Matuba. Alyamanu katika nchi ambazo zimeendelea ni Yaman katika zama za Matuba. Yaman ni moja katika nchi ambazo zimebahatikiwa na dua ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aliombea baraka nchi ya Yemen na mambo mbalimbali mazuri. Na Yemen wakati wa jahilia, kila kiongozi akiitwa Tuba, na aliitwa Tuba kwa sababu kila kiongozi akimfuata mwenzake, kama vile viongozi wa Misri wakiitwa Faraina ama Firaun. Firaun ambao jamii ni Faraina. Kisha pana wengine wakiitwa Kaisar, kuna Kisra, kulingana na zile sehemu zao na istilahi za viongozi wao wa juu. Waislamu walikuwa tukiita makhalifa, viongozi baada ya Mtume. Nadhani tumepatana. Wasahilu shamali Ifriqiya, na sehemu za pwani ya kaskazini mwa Afrika pia ziliendelea mapema. Sehemu za pwani ya kaskazini mwa Afrika. Kaskazini ni sehemu ya kibla, ndio yaitwa kaskazini. Kama nchi ambazo za kaskazini mwa Afrika ni Egypt, Libya, hizi Morocco na Sahara na nchi ambazo ziko maeneo hayo. Hizi ndio zilioweza kuendelea mapema kwa sababu zilitamadanika mapema. Wa ardhu Rumi, na ardhi za Warum. Warum ni Waroman. Wa ardhu Lfursi, na ardhi ya Mafursi. Mafursi ni wa Iran kwa sasa. Wao pia waliweza kuendelea mapema kwa sababu ya kutamadanika mapema. Na Wafursi pia wamebahatikiwa kutabiriwa na Mtume kwa kuwa na ilmu na bidii ya mambo mbalimbali, na ndipo alipotoka Sayyidina Salmanul Farisi. Wa fi wasati Ifriqiya, na katika katikati mwa Afrika, zile zilioendelea mapema na ni zile nchi ambazo zilitamadanika mapema kama Al-Kongo, nchi ya Kongo, walhabashatu na Habasha. Habasha ni Ethiopia, nayo ilitambulika tangu wakati wa Mtume, akawatoa maswahaba katika hijra ya kwanza waende Habasha wakati wa An-Najashi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatambua watu wa Habasha walipokuja katika mji wake. Na nchi nyingine ambazo ziko katikati mwa Afrika, hata kama haziko na tamadun na hadhara mwanzo, hazikupata maendeleo civilization kushinda Habasha na Kongo, lakini twazitaja nazo ni Angola, kuna Burundi, Cameroon, Gabon na Guinea. Hizi ni katika miongoni mwa nchi za katikati mwa Afrika, Central of Africa. Wafi Uroba, na katika Europe, nchi za Europa uzunguni zilioweza kupata maendeleo mapema na Europe.
Ni jina la Kiibrania ama Kiashur, lina maana ya magharibi. Europa ni magharibi ama ghurubu shamsi, na Asia kwa lugha ya Kiibrania ama Kiashur ina maana ya shuruku shams. Kwa hivyo Asia ni nchi za upande wa mashariki kwa Kiibrania maana yake, na Europa ni nchi za magharibi, ndiyo maana yake. Na hata sisi wa Afrika zile nchi twaziita nchi za kimagharibi, ndio hilo tafsiri ya neno Europa kwa lugha hizi mbili. Kwa hivyo ardhi hizo za Europa, Faransa ndiyo iliweza kupata maendeleo mapema, na Faransa ni France. Hii ndio ilibahatikiwa kupata maendeleo mapema kwa sababu ya kupatikana kutamadanika mapema. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.